شوقي فاضت شافتاه للأمة قد كان منى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه.
Malaka an fulani. Saadi akashangaa, akamwambia Mtume, baina yako na fulani kuna tatizo? Huyu sahaba ambaye Mtume amemwacha, tumemchukua kwenye darasa lingine, jina lake alikuwa aitwa Juail, ni katika masahaba ambao majina yao hayajulikani, kwa hiyo mjue, alikuwa anaitwa Juail. Mtume akawapa watu wote, lakini Juail hakumpa. Saadi akamwambia Mtume, kuna nini baina yako na Juail? Kwa sababu hilo ndio ambalo yatabadaru fi dhihni, linakimbia kwenye akili mara nyingi. Ukiona mtu anawapa wengine wote anamuacha fulani, manake baina yake na baina fulani kuna matatizo. Ndio Saad akadhani kwamba labda Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa na bifu na mtu ya kidunia, hashahu sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam awe hivyo. Baina yenu na baina ya Mtume sasa patokee matatizo ya kidunia, kisha kuwekea bifu mpaka afikie kukunyima haki katika haki zako. Mtume hawezi kufanya hivyo. Hilo ni la baadhi ya watu wengine, lakini watu wa imani hawafanyi hivyo. Ukiwa na bifu na mtu ya kidunia mnasameheana. Kwa hiyo Saadi akakimbilia, ikiwa ni bifu baina ya Mtume na huyu mtu itakuwa ni bifu ya kidini, akakimbilia kumzaki, kumsifu yule mtu, akamwambia Mtume, fa wallahi inni illa urahu mu'mina, e Mtume, mimi wallahi nadhani ni mwaminifu. Mtume akamwambia au musliman, au Muislamu. Yani kana kwamba Mtume anamwambia hivi, kwa nini unasema mwaminifu? Kwa nini usiseme Muislamu? Saadi akawa amenyamaza, akaona hoja ya Mtume ni ngumu kidogo, akakaa kimya. Lakini Saadi alipokaa kimya akajifikiria, huyu mtu alifanya kadhaa kadhaa, namkumbuka tulikuwa kadhaa kadhaa, tulikuwa naye Maka, tukahama kutoka Maka kuja Madina, msikitini namuona, zaka natoa na hija, akakumbuka anasoma Qur'ani, akakumbuka vitendo vyake vingi vya uinje vya Uislamu na vya imani. Akaona siwezi kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi, japokuwa ameshanijibu kama huyu mtu ni msifu tu Uislamu, hapana imani, kwa sababu imani ni daraja kubwa. Akarudi, huenda Mtume anaweza kuwa amemfichamo. Saadi akarudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwaminifu huyu. Mtume akamjibu au muslima, achana na imani, sema ni Muislamu. Saadi akakaa kimya. Akaamua kurudi tena mara tatu, akasema huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alifichamwa na hali za huyu mtu, Mtume si mwanadamu. Akarudi mara tatu akamwambia Mtume, huyu ni mwaminifu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu jibu la kumkalisha kimya, ya Saad, wewe Saad, jibu la pili hilo, inni la u'ti rajula, mimi naweza nikampa mtu, wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu, na namuacha mwingine simpi, huyo nampenda kuliko yeye. Khashyata an yakubahu Allahu fi nnari, nafanya hivyo kwa kuogopa huyu ambaye nimempa asitupwi kwenye moto wa Jahannam. Allah asimtupi kwenye moto wa Jahannam. Kwa hiyo hadithi inatuonyesha kwamba Allah anaweza akampa mtu mapato duniani, haina maana kama yule mtu ni mtu wa imani au Allah anampenda sana, la, usihuriki. Allah anaweza akakupa kutokana na udhaifu wa imani yako, usipotei ukafanya majanga duniani, kisha akamnyima mtu mwema kwa sababu anajua huyu imani yake iko thabiti, imani yake iko imara, apate asipate, yeye atakimbilia atafute akhera. Na hii ni dalili ya kutuonesha watukufu wa Kiislamu kwamba mapato ya dunia hayana faida hata moja, na mtu asijipimanishi kwamba kwa Allah amependwa kwa sababu yeye ana mapato. Mapato kwa Allah hayasabiliki, hasa ya dunia. Na ndio maana watu wa wakati wa Qarun walipoona Qarun ameangamia, walisema maneno ya kutamani hali ya Qarun. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Qarun alipokuwa kwenye hali yake ya kujivinjari, ya kumeremeta na mali yake nyingi, akitoka mbele za watu na kujishebedua na maringo na burudani na pamba, amepiga pamba shekh. Watu wenye kupenda dunia wakasema, na sisi tungekuwa na hali kama ya Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, mbona ana bahati kubwa. Subhanallah, ndio watu wa duniani hao. Watu wa duniani wanapenda dunia sana, wakimuona mtu mwenye dunia yake imepaa wanakodoa macho mpaka ukonda unawaanguka. Lakini wasikilize watu wa ilmu, sikilizeni watu wa ilmu. Innahu ladhu hadhin adhim. Qala alladhina utul ilm wailakum thawabu llahi khairun liman amana. Watu wenye elimu hawapendi dunia, wana elimu. Wakaambia, ole wenu nyinyi, akhera thawabu za Allah ni bora kwa wale walioamini kuliko hivyo vya duniani. Afaraaita man ittakhadha, katika suratu Maryam, mmoja katika makafiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona Allah alimpa mali nyingi, akasema basi mimi hata nikifa japokuwa niko kafiri, japokuwa niko mushriki, simwabudu huo Mungu wenu. Kama yupo kweli Mungu wenu na kama atatufufua kweli, maadamu duniani kutajiri, ataninyimia nini akhira? Allah kamjibu, atalaa alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min aladhabi madda. Huyo ana elimu ya ghaib au amechukua ahadi, akala ahadi na Allah tabaraka taala, kama akhira atapata mali? Kalla. Allah anasema sivyo, ana elimu ya kujificha ghaib, wala hakula ahadi na Allah tabaraka taala kama siku ya Kiyama atapata burudani na kuingia peponi atakuwa tajiri, na tunaandika anayoyasema siku ya Kiyama atayashuhudia. Nayo ni maweza kuitwa tukufu Islam. Lolote utamkalo duniani jua kama linanukuliwa na linaandikwa. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, hii hadithi inatuonyesha kwamba kupata duniani si dalili kwamba Allah anakupenda. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawapa watu istidraj, muhula, wakati tutawapa watu dunia waikae tu wamepumbazika pumbazika, wa umli lahum, tutawanyooshea muda. Inna kaidi matin, pindi tutakapowachukua hakika kuchukua kwetu ni kupana. Na Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani, kwenye Suratul A'raf akasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba samaa, walipokengeuka wakaacha maagizo na taalum za Kiislamu, wakaacha amri za Allah tabaraka taala na katazo zake, Allah asemaje? Amewaadhibu? Hakuwaadhibu. Sikia kisi Allah anasema, fatahna alaihim abwaba samaa, tumewafungulia milango ya mbingu, tukiwashushia baraka zetu na mali zetu, dunia ikapendeza. Walipoendelea kwenye maasi, akhadhnahum baghta, tumewachukua kwa kuwashtukiza. Hii aya, watukufu wa Islam, inatupa mawaidha makubwa kwamba unapoona afya yako inazidi kupendeza, unapoona maisha yako yanazidi kupendeza, na wewe uko katika maasi, usighuriki. Allah amekuchukia. Allah amekuchukia, anataka akuchukue kwa kushtukiza, hujui. Lakini pindi utakapoona kwenye maasi unapata mtihani duniani, Allah anataka urejee, amekupenda. Wanabiluhum bisharri wal khairi fitna, tutawapa mtihani wa shari na khairi. Kwa nini Allah? La'allahum yarji'un, ili warejee. Kwa hiyo utakapopata shari kwenye maisha yako, kwenye maasi, mshukuru Allah tabaraka wa taala, huenda Allah anataka ukumbuke urejee. Hii hadithi ndo faida zake hizo, nimependa kuzikalia hizi faida, japokuwa Ibn Hajar hakuzileta kwa sababu ndio yani mazunguko yetu siku hizi. Waislamu wote ambao unawazunguka ni mali, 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 dunia, dunia. Watu wote akili zao zimeishia kutafuta mali, si wasomi wa dini, si ambao si wasomi ndio sisi. Mpaka mtu anakuambia mimi niko tayari basi Allah niingize motoni mwanzo mwanzo, lakini duniani niishi Muislamu. Tukufu wa Kiislamu, lakini duniani niishi tajiri.
Watukufu wa Islam, hizo ni faida katika hadithi ya leo. Mtume swalla salam aliacha kumpa mtu mwenye imani yake, kwa sababu imani itamuweka duniani na kujua kama dunia hamna lolote na tunapita. Akasha kumpa, lakini akampa yule mwenye hana imani kwa kuogopa huyu kama sikumpa na anapenda dunia na hana imani, mambo ya akhera na mambo ya pepo hazingatii sana, ataritaji huyu. Mtume akampa. Faida sita au faida 16, tumetaja tano, faida ya sita. Ibn Hajar al-Asqalani, ukitafuta hiyo faida utaipata kwenye karatasi ya 552 kwenye mujallad wa kwanza kwenye chapa ya Darul Muayyad. Kama kisi nilivyosema, huwa anatumia chapa mbili kutokana na makosa ambayo yanapenda kujitokeza mara nyingi. Kwa mtu ambaye atatafuta kwenye chapa nyingine anaweza akapata kwenye karatasi, naam, unaweza ukapata kwenye karatasi ya 80. Unaweza ukapata kwenye karatasi ya 80. Chapa Fathul Bari kuna chapa nyingi, na ni dalili kwamba kitabu hichi kimepata kabul na ni kitabu muhimu. Kwenye Darul Maarifa ni chapa ya 80, na kwenye chapa ya Darul Muayyad ni chapa ya au ni karatasi ya 552. Kwenye Darul Maarifa ni karatasi ya 80, kwenye Darul Muayyad karatasi ya 200 au 552. Pote ni juzu ya kwanza. Na chapa ziko nyingi, kwa mtu ambaye atatazama chapa yake, atazama tu mlango, anaweza akaona penye tunafika. Dalili au faida ya sita, faqala au musliman. Saadi ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu alipomsifu ndugu yake yule ambaye ni Juail, Mtume hakumpa, alimwambia Mtume, huyu ni mwaminifu, kwa nini unamnyima? Yani Saadi alikuwa anajua kwamba waaminifu ndio wanastahili kupata, waaminifu ndio wanastahili kuishi vizuri, kama jinsi tunavyosikia ndugu zetu wengi wanasema mashehe ndio wanastahili kuwa na magari, washehe ndio wanastahili kutembelea magari, shekhe ndio anastahili kuwa na nyumba nzuri, shekhe ndio anastahili ule vizuri, shekhe ndio anastahili uvae vizuri. Nani alikwambia hivyo wewe? Nani alikwambia kama shekhe ndio anastahili kuwa hivyo? Ndio Saadi huyo, na yeye anadhani kwa hiyo dhana yako, lakini msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kwenda huku mbali pote, tulete kwanza faida kidogo ya kilugha. Ibn Hajar anakuambia huwa biiskani alwaw la bifathiha. Hii au iweke sukuni, hasa hii wao. Usisemi awa musliman. Mtu anaweza akasoma haraka haraka hapa akasema awa musliman. Ibn Hajar anakuambia hapana, usiweke fatha. Usiweke fatha, weka sukuni au musliman. Kwa nini? Hii au inakuja maana gani? Faqila hiya litanwi'a, inasema kwamba kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia wewe unasema ni mwaminifu. Sema akisema au inaweza kuja kwa maana si mwaminifu, kana kwamba Mtume anakataa si mwaminifu bali ni Muislamu, kwa sababu au inaweza ikaja kwa maana ya kupinga yale ambayo yalitangulia. Ni mwaminifu, kana kwamba Mtume anambia hapana, si mwaminifu, ni Muislamu, litanwi. Je, hii au imekuja kwa maana hiyo ya kupinga yale ya mwanzo? Waqala ba'dhum litashrik, lakini au mara nyingi inatumika katika kushirikiana. Ne? Kuna wakati ukitumia au kwenye lugha inatumika kwa kuvuta ya kwanza. Mfano unielewe zaidi, amekuja ndani kwangu Muhammad au hii Kiswahili tunatumia hivyo hivyo, alikuja Muhammad au Abubakar, Muhammad au Abubakar. Hapa moja kwa moja unatufaidisha kwamba alikuja mmoja katika wawili, maanake hawakuja wote wawili. Unatufahamisha kwamba amekuja Muhammad au amekuja Abubakar, lakini haukumbuki ni nani amekuja, lakini amekuja huyu mmoja. Sawa. Kwa hiyo hii ikiwa ni Abubakar ndo amekuja, maanake Muhammad hakuja. Sawa. Na ikiwa Abubakar ndo amekuja, maanake Muhammad hakuja. Ni tanwia. Kwa hiyo pale penye Saadi amesema huyu ni mwaminifu, Mtume akamwambia au Muislamu, kana kwamba Mtume anavuta, anakwambia sio mwaminifu, huyu ni Muislamu. Ndio ule Uislamu gani?
Uislamu ambao sio Uislamu wa uhakika. Waqala ba'dhum litashrik, baadhi yao wakasema hapana, hii au imekuja kwa maana ya kuchanga vyote viwili. Kuna wakati inatumika hiyo kwenye lugha, lakini mara kidogo, kutumia au kwa maana ya wau, maana ya wa. Kwa sababu nikisema katika lugha ya Kiarabu, hata kwenye Kiswahili nikifasiri, jaa Muhammad wa Abu Bakr, alikuja Muhammad na Abu Bakr, ni kinyume na kusema jaa Muhammadun au Abu Bakr, amekuja Muhammad au Abu Bakr. Ukitumia au maana yake ni mmoja katika huyu, lakini ukitumia na wa maana yake ni wote wamekuja, Muhammad na Abu Bakar wote wamekuja. Kwa hiyo hapa sasa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia ni mwaminifu na ni Muislamu? Kwa sababu kila mwaminifu ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu ukishafikia daraja ya uaminifu maana yake ulipitia daraja ya Uislamu. Lakini ukifikia daraja ya Uislamu hailazimishi uwe ulifikia daraja ya uaminifu. Hilo limeeleweka. Innahu amarahu an yakulahuma ma'an li'annahu ahwa. Baadhi ya wana wa tafsiri wanasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataa kama Juaili ni mwaminifu, bali kana kwamba Mtume alitaka kumwambia Saad, zungumza sifa zote mbili, usizungumzi sifa moja. Saad sasa ni mwaminifu, Mtume akamwambia ongeza na ni Muislamu, mwaminifu Muislamu. Wayaruddu hadha riwayatu ibn al-Arabi, wayaruddu hadha riwayatu ibn al-Arabi fi mujamihi fi hadha al-hadith faqala la taqul mu'min bal muslim. Lakini hii tafsiri ya baadhi ya watu, baadhi ya wenye kutafsiri, baadhi ya wenye kusharehesha inarejeshwa na upokezi mwingine wa hii hadithi katika upokezi wa Ibn al-Arabi, iko wazi zaidi. Mtume alimwambia hivi, la taqul mu'min bal muslim, usisemi kwamba ni mwaminifu, sema ni Muislamu. Fawadaha anha lilittirab, ikawa wazi kwamba hapa malengo ya hii au ni ya shaka, kuonyesha huyu mtu usisemi kama ni mwaminifu, hauko yani manake hauko sure, hauna yani manake hauna ushahidi wa kina kama ni mwaminifu. Kwa nini unafikia kumsifia mtu sifa kama hiyo kubwa ya uaminifu? Lazima utumie neno la shaka, kwa sababu hii au maana yake inakuja kwa maana ya shaka. Jaa Muhammad au Abubakar, amekuja Muhammad au Abubakar, maana yake unashakia. Kwa hiyo kana kwamba Mtume sallallahu alayhi alimuelekeza akamwambia, usisemi mwaminifu hivyo ukakaa mgonjwa mwingine, usiseme kama uliona kwenye kifua chake kila kitu. Inabidi utumie kama matamshi ya shaka. Na hii ni mafunzo ya sisi tunapotumia lugha, tunapokata kesi, tunapozungumza, jitahidi ikiwa kitu unashaka nacho usitumie matamshi ya kuonyesha kwamba uko na uhakika. Hilo ndio ile Mtume alimuelekeza. Walaysa ma'nahu al-inkar bal al-ma'na anna itlaq al-muslim ala man lam yukhtabar haluhu al-khibra al-batina awla min itlaq al-mu'min. Mtu anaweza kusema sah, subhanallah, katika hadithi napata matatizo, napata shubha. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa kumsifu huyu Juail kama ni mwaminifu? Kwa nini anafanya hivyo Mtume? Ndio yale mambo ya kutetana haya mnakatazaga, si haya Mtume anayafanya. Kwa nini Mtume anakataa kama huyu mtu ni mwaminifu? Anaweza kumletea Saad ibn Waqqas shaka, akamfanya Saad amuone huyu mtu vibaya, kwa sababu Saad japokuwa anamuona huyu mtu ni mwaminifu, vitendo vyake ni vizuri, lakini Mtume ashakataa, itabidi Saad amuone vibaya. Kwa nini mnatuambia kwa majina ya wanafiki Mtume aliyaweka kwa Hudhaifa yakawa siri asiwaambie watu? Kwa nini sasa hapa Mtume anamkatalia kwamba huyu sio mwaminifu? Ikiwa mtu mnasali naye, mnachangia naye, mmekimbia naye kutoka Maka kuelekea Madina, hajafikia daraja, kwa hivyo vitendo vyote hajafikia daraja ya uaminifu, maana yake ni munafiki. Ibn Hajar anakujibu na kwambia hapana, kukataa uaminifu wa huyu jamaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekeza kwenye jambo bora, walaisa maanahu al-inkar, Mtume hakukataa kama huyu jamani mwaminifu, bali maana, bali Mtume alikusudia anna itlaqa almuslim ala man lam yukhtabar haluhu, kumwita mtu ni Muislamu yule ambaye hujajua siri zake, hujamchunguza mpaka ndani. Lam yukhtabar haluhu alkhibra albatina aula min itlaqi almu'min, mtu ambaye hujui siri zake, hujui ndani kwake kuna nini, kumwita Muislamu ni bora kuliko kumwita mwaminifu, kwa sababu mwaminifu ni daraja kubwa, Sheikh. Mwaminifu ni daraja inaonyesha huyu mtu yuko mbali na unafiki, na mnafiki ni mtu ambaye huwa anajificha, hauwezi kumjua mpaka uishi naye, umchunguze, umfuatilie. Sasa wewe kukutana na mtu msikitini, kukutana na mtu uwinje, kumwita mwaminifu haitoshi. Huenda kwenye uwinje anatuonyesha ni mwaminifu, lakini siri ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo watu ambao tunaona uwinje wao, usikimbilie kumwita mwaminifu, mwite Muislamu ili upumzike, kwa sababu hujui siri zake. Kana kwamba Mtume anamuelekeza Saad, anamwambia unaenda kwenye mambo makubwa hivi, nikikuuliza wewe unalala naye, unaishi naye, utaniambia yote ya siri? Utaniambia. Kwa hiyo achana na haya matamshi ya mwaminifu, sema ni Muislamu. Anaendelea Ibn Hajar anasema li anna al-islam ma'lumun bihukmi adh-dhahir. Kwa nini usimwite mwaminifu, mwite Muislamu? Kwa sababu Uislamu tunaujua kwa uwinji, yaani kumwita Muislamu mtu uwinje unatosha. Kwa mtu yuko pamoja na sisi msikitini, huyu ni Muislamu, hata kama siri zake hatuzijui. Qala Sheikh Muhyiddin mulakhasan, hivyo ndio kisa alivyosema al-Imamu An-Nawawi. Imamu Nawawi anasema kwamba Mtume hakumkatalia Saadi kama huyu ni mwaminifu. Mtume alitaka kumwambia Saadi, maadamu hujui siri zake, muite Muislamu. Unasikia hata Waswahili wanasemaga tetea nafsi yako. Na kuna wakati unamsifu mtu bana, ule mtu mzuri, tetea nafsi yako, sisi tunamjua, kana kwamba Mtume anamuelekeza hivyo Saadi. Wataaqabahu al-Kirmani biannahu yalzamu minhu alla yakuna alhadithu dalan ala ma uqida lahu albab. Lakini al-Imamu al-Kirmani hakukubali tafsiri hiyo ya Nawawi, akasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli hakukataa uaminifu huu jamaa, basi Imamu al-Bukhari hii hadithi hangeiweka katika huyu mlango uzungumziao Uislamu usiokuwa na uhakika, Uislamu jina. So hii hadithi Imamu al-Bukhari ameileta kuonesha Uislamu jina. Sasa Imamu Nawawi anatuambia hapana, sio huyu hakuwa Muislamu jina, huyu alikuwa ni mwaminifu kabisa, lakini Mtume alitaka kumwambia Saad, kwa sababu hujui siri, usitumie hilo. Imamu al-Kirmani anakataa hilo. Wala yakunu liraddi rasuli sallallahu alaihi wasallam ala Sa'd faida. Imam al-Kirmani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu na kumkatalia Saadi uaminifu wa jamaa huyu hapata kuwa faida. Kwa nini Mtume alikataa? Ikiwa kama jamaa ni mwaminifu, kwa nini Mtume anamkatalia, anamwambia Saadi ni Muslim, ni Muislamu? Hakuna faida. Wa huwa taaqubun mardud. Al-Imam Ibn Hajar anasema huko kukosoa kwa Imam al-Kirmani, kukosoa kunamrejelea yeye, hakuna mahala pake, si mahala pake hapa, maanake hakupatia. Kana kwamba Ibn Hajar anakuambia maneno ya Imam Nawawi ni sawa sawa. Mtume hakumkatalia uaminifu Juail, bali ametaka kumpa ushauri Saadi kwamba sio kila mtu namuita mwaminifu. Waqad bayyana wajha almutabaqa baina alhadith watarjama qabl. Imam Ibn Hajar anakuambia na tumeshabainisha kuoana kwa hadithi hii na mlango wetu kabla. Huenda umesahau kuoana kwa hadithi hii na mlango kuko wapi, kwa sababu Imamu Al-Kirmani anakuonyesha kwamba mlango umekuja kuzungumzia Uislamu jina, na hadithi ikaleta ushahidi kwamba huyu Juail alikuwa ni Muislamu jina. Vipi Imamu Nawawi anatukatalia hilo? Ibn Hajar anakuambia hapana, tafsiri ya Imamu Nawawi ni sahihi na nikubainishie hadithi na uanaaje na mlango. Nimeshakubainishia huko mwanzo, lakini anarudi kukumbusha, anasema wa muhasilu alqissa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuwassi'u al'ata liman adhhara al-islama ta'allufan falamma a'ta ar-rahta wa hum min al-mu'allafa wa taraka Ju'ailan wa huwa min al-muhajirin ma anna al-jami' sa'aluhu khatabahu Sa'd bi amrihi li'annahu kana yara anna Ju'ailan ahaqqu minhum lima ikhtabarahu minhu dunahum. Ibn Hajar akwambia hii hadithi malengo yake ni hivi. Kisa kisi kilivyokuwa, hawa jamaa walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awape mali, na Mtume kipindi hicho alikuwa anawapa mali baadhi ya watu kwa kulainisha roho zao zipende Uislamu. Ni wale ambao wamesilimu mwanzo mwanzo Uislamu, hawajakuwa imani haijakomaa, Mtume akawa anawapa ili wapende Uislamu. Mpaka hata maswahaba wananukulu hadithi wanasema sisi tumeingia kwenye Uislamu sio kwa kuamini Uislamu, tumeingia kwa sababu ya mali, lakini tukaupenda Uislamu kuliko hata familia zetu. Bali Safwani anasema radhiallahu anhu, alipo katika wale ambao wameingia Uislamu wamechelewa pindi Maka ilipofunguliwa, anasema nimekuwa namchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, famazala yutini, amenipa mpaka nikasikia nampenda. Yani nilikuwa namchukia, kwa kunipa kwake nikasikia nampenda. Minan nas, katika watu kuna watu ambao da'wa ya tumbo ndio inawaelekeza, hapana da'wa ya ulimi. Kuna mtu ukimtolea mawaidha, toa mawaidha unavyotaka, wala hata kusikii, lakini mpe ndururu mkwanja, utampeleka msikiti wowote unaotaka, yuko pamoja nao. Na hizi habari kwa nini naenda kwenye mawaidha na visa vya uchumba viko vingi, Sheikh. Mchumba na kukatalia sikutaki, lakini ukimwaga na kukubali. Unaenda kumchumbia mtoto mwanamke akwambia anasoma, akienda mwenye pesa yake, yale masomo yanageuka diploma, akashapata diploma tayari. Kwa kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa watu mali kwa kuregeza roho zao wapende Uislamu. Falamma a'ta ar-rahb wa hum min al-mu'allafa, alipowapa kundi fulani la watu, na wao walikuwa katika wale watu ambao wanaregezwa roho zao, wataraka Juailan, akamwacha mmoja katika wale watu anaitwa Juail. Na huyu Juail alikuwa si katika watu wanastahili kuregezwa roho zao, kwa sababu ni sahaba wa Maka. Japokuwa wote walimuomba, Juail alimuomba na hao wengine wote walimuomba, lakini akamwacha Juail kwa sababu anajua huyu ni wa Maka, imani yake imejidhatiti, amesilimu mapema, tukahama naye kutoka Maka kwenda Madina, ana miaka mingi iko kwenye swafu zetu, ana miaka mingi nyuma ya Mtume swalla sallam, maweza yote yameshamfikia, ni vigumu huyu mtu asiyemwamini. Kwa hiyo Saad alipoona Mtume aliacha kumpa, ndio Mtume Saad akamkumbusha Mtume, kwa sababu alikuwa anaona kwamba huyu anastahiki, kwa sababu ameshamjaribu akamchunguza Saad jamaa huyu akamwona yuko sawa. Walihadha rajaa fihi akthara min marra, ndio maana Saad hakukenaika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu kama sio mwaminifu, hakukenaika. Farshadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila amri. Ukichunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu Saadi majibu mawili. Jibu la kwanza alimwambia sema Muislamu, hapana muamini. Jibu la pili akamwambia mimi naweza nikawapa watu siwapendi kwa sababu imani zao ni ndogo. Mimi naweza nikawapa watu siwapendi kwa sababu imani zao ni ndogo. Nikaacha kumpa yule ambaye nampenda kwa sababu imani yake ni kubwa. Ndio majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mawili. Haya majibu Ibn Hajar anatokea kwenye sahani vizuri ili ufahamu zaidi. Msikilize. Anasema ahaduhuma i'lamuhu bil hikma fi i'ta'i ulaika wa hirmani Ju'ail ma kauni ahabbu ilayhi mimman a'ta. Jibu la kwanza lile ambalo limekuja mwisho wa hadithi ndio jibu la kwanza Ibn Hajar ameleta. Alimpa hikma gani Mtume anampa Saadi hikma gani ilimfanya awape hao wengine asimpi Juail?
Li'annahu law taraka i'taa almu'allafa lam yu'man irtidaduhu fayakunu min ahli an-nar. Mtume swalla salam kana kwamba anataka kumfundisha Saadi, anamwambia ningeacha kuwapa hawa ambao hawana imani wangelihitaji. Kana kwamba hadithi inatuonyesha kama Juail ni katika watu ambao ni waaminifu, waaminifu kabisa, hawana shaka. Ndio kisa hadithi inatuonyesha, ndio penye Ibn Hajar anamili. Lakini Imam al-Kirmani anasema hapana, sio hivyo. Lakini ndio hapa Ibn Hajar iko na anaweka sawa sawa ili tumili kwenye majibu ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Thanihima, ndio ile imekuja pale penye Saad alimwambia Mtume ni mwaminifu. Mtume akamwambia sema Muislamu. Kwa nini Mtume alimwambia hivi? Sikia sasa faida nyeti. Nimeiona nikapata elimu na nikanenepa na nikashiba, na elimu inashibisha na inanenepesha, na nikaondokewa na stress. Anasema irshaduhu ila tawaqqufi an thanai bil amri al-batin duna thanai bil amri adh-dhahir. Allahu akbar. Ichukue ndugu yangu, hii inanihusu mimi na wewe. Irshaduhu ila tawaqquf an thanai bil amri al-batin duna thanai bil amri adh-dhahir. Mtume anatufundisha, anatuambia jitahidi unapomsifu mtu, msifu sifa za uwinji, achana na sifa za undani. Za undani anajua Mola. Fawadaha bihadha faidatu raddi rasuli sallallahu alaihi wasallam ala Sa'd. Hapa tayari tumepata faida kwa nini Mtume alimjibu, alirejesha, alimpiga rad Saad kwa kumsifu kwake Juail kama ni mwaminifu. Mtume anamwambia Saadi na sisi wote ambao tumejaliwa kufuata darsa, usimsifu mtu sifa za ndani huzijui. Ukiwa mke wake, ukiwa mume wake, huenda utakuwa umezijua za ndani, lakini mtu ambaye hujui za ndani, msifu winje. Huyu winje wake bana, winje wake mimi nadhani ni mtu mwema. Wanakuuliza bana, kuna mtu amekuja kumchumbia binti yetu, wewe ndio unasikiaga unakuwa unatembea tembea, unasema aje? Bana, winje wake mimi naona kama ni anajitahidi. Alhamdulillah, Waislamu wengi washachukua hii adabu. Winje wake anajitahidi. Hii adabu ndo hadithi ya leo. Wa annahu la yastalzim mahdhu al-inkar alayhi bal kana ahadu aljawabaini ala tariqati almashura bil aula. Jibu la Mtume halilazimishi kama Mtume alikataa uaminifu wa Juail, bali kana kwamba alikuwa anamfanyia shura Saad, anamfanyia shura, yani kana kwamba anamwambia Saad, bora ni kumwita mtu Muislamu kuliko kumwita mtu mwaminifu. Wal akhar ala tariqi al-i'tidhar, na jibu lingine kana kwamba Mtume swalla salam alikuwa anamuonesha udhuru kwa nini alimnyima Juail. Fa in qila kaifa lam tuqbal shahadatu Sa'd li Juail bil iman walau shahida lahu bil adala laqubila minhu wa hiya tastalzimu al iman. Anza kasema, mimi nashangaa jamani, mimi mnatuambiaga wasahaba wote wa Mtume swalla salam ni udhuli, wanakubalika, tunakubali hilo, mnatuambiaga tunalikubali. Kwa hiyo Saad angemwambia Mtume swalla salam Juail ni mtu anayekubalika, Juail ni thika, Mtume angekubali, kwa sababu maswahaba wote Allah waliwasifu, laqad radiyallahu ala nabii wal muhajirin wal ansari. Allah ameshamridhia Mtume na maswahaba wote wa Maka na Madina. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum biihsani radiyallahu. Maswahaba wale walitanguliwa wa Maka na Madina na wenye kuwafuata kwa kheri, Allah shawaridhia. Hizi aya zinawazaki maswahaba, zinawapa daraja kubwa. Kwa hiyo aya zinatuonyesha maswahaba wanakubalika. Sasa swali lina kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa ushuhuda wa Saadi kwa Juail kwamba ni mwaminifu? Faljawab Anna kalama Sa'd lam yakhruj makhraj ash-shahada wa inma kharaja makhraj al-madh lahu والتوسل في الطلب liajlihi. Tunakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amerejesha ushuhuda na kushuhudia kwa Saadi dhidi ya Juail au kumsifu Juail ni kwa sababu Saadi hakushuhudia kama ni mwaminifu, bali alimsifu ili kufikia darja au sehemu apate kile ambacho Saadi anataka Juail apate. Falihadha nuqisha fi lafzi, kwa sababu alimsifu, ndio maana Mtume akamfanyia deba kwenye matamshi, akamwambia usiseme mwaminifu, sema Muislamu, kwa sababu hakuja kama kushuhudia ili Mtume amkubali, maana huyu Saadi ni mwadilifu, ni swahaba katika maswahaba, Mtume mkubali, ni thika. Hakuja katika hiyo njia, alikuja katika njia huyu ni mwaminifu na msifu, mpe. Ndio Mtume akafika na kufanyia deba kwenye matamshi yake. Hata walau kana bilafdhi shahada lama stalzamat almashura alayhi bilamri alawla rad shahadatihi. Anasema hata ingelikuwa kwamba amekuja kwa matamshi ya kumshuhudia basi tutazame hapa kwenye chapa nyingine hili tamko, anasema Haji Ibn Hajar anasema walau kana bilafdhi shahada lama stalzamat almashura alayhi bilamri alawla rad shahadatihi. Sawa, anasema kwamba hata ingelikuwa amekuja kwa matamshi ya kushuhudia ya kumfanya mtume mkubali, hana lengo la kumsifu wala mtume ampe, ili mtume tu amkubali, amwamini, hata siku nyingine amfanyie kheri na ataamal naye. Lama stalzamat almashura alayhi bilamri alawla radda shahadati. Sawa, mtume kumfanyia shura ya jambo lizuri haingerudisha ushuhuda wa Saad. Ili neno nataka niliweke wazi lieleweke. Saad alimsifu Juail, mtume akarudisha ile sifa kwa shura, yani shura anamwelekeza jambo lizuri ni angetumia. Ingelikuwa Saad hakuja kwa njia ya sifa, alikuja kwa njia ya ushuhuda. Njia ya ushuhuda maana yake ni shahidi, yani shahidi ni ule mtu ambaye anaaminika, unaweza ukamwekesha amana au ukatumika naye. Angekuja kwa matamshi ya kumwonyesha huyu ni swahaba mzuri mwaminifu, anaaminika mtume, japokuwa mimi sitaki umpe hapa, lakini jua tu kama huyu ni swahaba mzuri. Mtume sasa hilo halingemkataza kumwelekeza jambo lizuri, sawa? Manake yani kumwelekeza mtu jambo lizuri hata kama mtu hajafanya kosa haikatazwi. Kumwelekeza mtu jambo bora haikatazwi hata kama mtu hajafanya kosa. Mfano, mtu alikupiga, ulimwelekeza mtumishi wako au mke wako alipika chakula kikawa kitamu kabisa, lakini wewe kuna njia ulitaka atumie. Kile chakula kuwa kitamu haikatazwi kumwelekeza ile njia nzuri ambayo ulitaka atumie. Ewa, hii chakula ni kizuri mashallah, chumvi iko sawa, ulikipika vizuri na nini, mafuta yako vizuri, lakini siku nyingine kisikai kwenye moto sana. Haina maana kama chakula sio kitamu, ni kitamu, lakini unataka siku nyingine kiboreke zaidi. Kwa hiyo na Saad alipomwambia kama ni mwaminifu, mtume akatai kama ni mwaminifu, lakini mtume anataka kumwambia siku nyingine ukitaka kutoa ushuhuda wa mtu tumia matamshi ya winje. Mpaka hapo umefahamu ndugu yangu. Maana mfano wa chakula kila mtu anakuwa na ufahamu. Bali siyaq yurshid ila annahu qabila qawlahu, bali ukichunguza hii hadithi utaona kama mtume alikubali kauli ya Saadi kwamba Juaili ni mwaminifu. Fihi bidalil qabila qawlahu fihi bidalil annahu i'tadhara ilayhi. Allahu akbar. Yani Imamu al-Kirbani alifahamu katika hii hadithi kwamba Juaili sio mwaminifu, lakini Ibn Hajar anafahamu kwa hii hadithi kwamba Juaili ni mwaminifu. Unaona?
Tofauti ya ulama. Lakini hapa anapojitetea Ibn Hajar utakuwa pamoja naye. Anasema ukichunguza hii hadithi mwisho wake utaona kama Mtume amekubali kwamba Juail ni mwaminifu pale penye ametoa udhu. Akamwambia Saad, mimi ninampa mtu ambaye simpendi, mtu ambaye ni Muislamu jina, kwa kuogopa siritaji, namuacha mtu ambaye ni mwaminifu kwa sababu najua hatoritadi. Kwa hiyo mwenye alimwacha ni nani? Juail. Kwa hiyo mwaminifu ni Juail na wenzake si waaminifu. Kumbe unapopata duniani usiokuliki ndugu yetu. Naam, anaendelea Ibn Hajar anasema wa rawaina fi musnad Muhammad bin Harun Arrawayani wa ghairihi biisnadin sahih ila Abi Salim al-Jayshani an Abi Dharr anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu. Sikiliza sasa huyu upokezi wa Abi Dharr. Mtume aliwahi kumwambia Abi Dharr, hii ndio dalili ya kuonyesha Juail mwaminifu, haina shaka. Mtume aliwahi kumwambia Abu Dharr, kaifa tara Juailan, na kuuliza kuhusu rai yako kuhusu Juail. Unamjua sahaba wangu Juail, unasemaje? Qala qultu kashaklihi minan nas, yani almuhajirin. Abu Dharr akamsifu kwa sababu Abu Dharr na yeye alitoka amehama katika watu wamehama kwenda Madina, japokuwa hakuwa anaishi Maka katikati, alikuwa aishi uchochoroni kule, lakini na yeye ni katika muhajirin. Sasa Abu Dharr, wewe ndio katika masahaba muhajirin mliohama kuja Madina, na Juail mmeishi naye, unamuonaje? Abu Dharr akamjibu Mtume akasema Juail ni kama maswahaba waliotoka Maka. Maana yake maswahaba waliotoka Maka ilikuwa ni baba wa imani, shekh. Mpaka Allah wasifu kwenye suratul Hadid, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan 'inda Allah min alladhina anfaqu. Hawawezi kulingana, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawawezi kulingana wale ambao wamejitolea kabla ya ufunguo, kabla ya kwenda kufungua Maka, wale ambao wamesilimu mwanzo mwanzo, wale ambao walipigana jihadi mwanzo mwanzo, hawawezi kulingana na hawa mwisho. Maana wale maswahaba wa mwanzo mwanzo, wale muhajirini walikuwa ni mababa wa imani, shekhe. Ndo Abu Dharr anambia Mtume, Juail na muhajirini na wengine kitu kimoja tu, ni baba wa imani, tunaye ni katika baba wa imani. Qal fa kaifa tara fulanan, Mtume akamwambia unamuona aje fulani katika hao watu ambao wamekuja na Juail? Mtume akampa Juail, unamuona aje? Qala qultu sayyid min sadati nnas, akamwambia huyu naye ambaye ni mwenzake na Juail, huyu ni katika viongozi wa watu. Qal, Mtume akamjibu Abu Dharr, akamsapoti akamwambia fajuail khairun min mil'i al-ardi min fulani, Juail ni bora kuliko kujaa ardhi nzima kuliko fulani. Manake ubora wake ni kama kisi wanasemaga hivi, anamshinda mpaka South hapa, mpaka South, Warundi wanapenda kusema hivyo au Waswahili, na anamshinda mpaka South Africa. Ule ana elimu anamshinda mpaka Ulaya. Napenda kusema hilo neno, napenda kulitumia nyumbani. Ndio Mtume anamwambia Juail anamshinda imani huyo mwingine kutoka hapa mpaka mbinguni, kujaa mbingu nzima, kutoka hapa mpaka mashariki, kutoka hapa mpaka Ulaya. Hiyo lugha ya nyumbani wametoka Mtume swalla sallam. Qala qultu, Abu Dharr ndo anamwambia Mtume, fa fulan hakadha wa anta tasna'u bihi wa anta tasna'u bihi ma tasna. Sasa Mtume akushangaa, uona msifu Juail kama ni mwaminifu, anamshinda mwenzake imani, mbona sasa Juail umemnyima yule ukampa? Mtume anamjibu innahu ra'su qaumi, ule ambaye nimempa ni kiongozi wa familia yake, ni kiongozi wa kabila lake, ni kiongozi wa watu. Fa ana ataallafuhum bihi, kwa hiyo mimi nataka niregeze roho za wale watu wake kupitia kiongozi. Kwa hiyo ukishamteka kiongozi si rahisi kuwapata waraia wake, lakini kiongozi ukishamharibu fikra na ukaleta ubifu baina yako na yeye, wengine hawatakusikia. Anasema Ibn Hajar, fahadhihi manzilatu Juail almadhkur inda nabii sallallahu alaihi wasallam kama tara. Hiyo ndio daraja ya Juail ambaye amekuja kwenye hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jinsi tulivyosikia hadithi. Na hii hadithi inatuonyesha kumbe inajuzu kumuuliza mtu kuhusu mtu imani yake. Asije mtu akamwambia jamani mnachunguzana, mambo ya kuchunguzana haijuzu. La, Mtume alimuuliza Abu Dharr, Juail unasemaje? Kuna mambo mengi sana mnakutana na watu Sheikh, inabidi mjue mtu unataka kutaamali na mtu, mfano unataka kumfanya mtu rafiki. Dini imetuambia uwe na rafiki mwema. Sasa rafiki mwema utamjuaje kama ukuuliza? Unataka kuoa, unataka kuoa. Sasa utamuoa mwanamke mwema aje bila kuulizia? Utakuolewa, utaolewa na mwanaume mwema aje bila kuulizia? Kwa hiyo kuna haja ya kumuuliza mtu kama jinsi Mtume alivyomuuliza Abu Dharr. Fadhaharat bihadhihi alhikma fi hirmanihi wa i'ta'i ghairihi. Kwa hiyo mpaka hapo umeshapata hikma gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnyima Juail na kumpa mwingine. Wa anna dhalika limaslahati at-ta'lif kama qararnahu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa wengine kamnyima Juail kwa masilahi ya kuregeza roho kama jinsi tulivyo kariri na tulivyotamka huko mbele. Wa fi hadithi albab min alfawaid almutafarriqa baina haqiqatay aliman walislam. Katika hii hadithi pako faida ambazo ziko sehemu tofauti zinaambatana na uhakika wa Uislamu na imani, zinaambatana na uhakika wa Uislamu na imani. Sikiliza hizi faida. Ibn Hajar ametaja faida 10 fupi fupi nyeti za elimu huzipati isipokuwa kwenye darasa chache na vitabu vichache kama hizi darasa na hivi vitabu. Nimezipata nikanenepa, nikashiba, mchoko ambao nimeshinda nao kuanzia asubuhi katika kesi za Uislamu mpaka usiku ukaondoka. Sikiza faida 10 Sheikh. Faida ya kwanza, wa tarku alqat bil imani alkamil liman lam yunas alayhi. Katika hii hadithi pako dalili si vyema kumshuhudia mtu au kumwita mtu ni mwaminifu ikiwa dalili haiko pamoja naye. Na ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema inajuzu kusema ana mu'min insha Allah, mimi ni mwaminifu insha Allah, Allah akipenda. Kuna kundi linakataa hilo na kwambia ukisema hivyo wewe unashakia imani yako, wewe ni kafiri, kata kichwa. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanakuambia inajuzu, kwa sababu ukisema mimi niko mwaminifu, umejisifu, fala tuzaku anfusakum. Allah atukataza kwenye Qur'ani, msisifu nafsi zenu. Kwa hiyo Abi Ibn Hajar anakuambia hivi, hapa pako dalili wa tarku alqat, kuacha kuhakikisha imani ya mtu, kuhakikisha kama mtu ana imani kamili kama hamna dalili. Kama hamna dalili aje? Kuna wale ambao Mtume swalla amehakikisha ni watu peponi, ni watu ni waaminifu kamili, Abubakar Siddiq, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman ibn Auf, Talha bin Ubaidillah, Saad bin Abi Waqqas, Zubair bin Awam, Said. Hao wote ni ambao au kina Ubaidillah, Talha bin Ubaidillah, wakina Abu Ubaida, Said bin Zaid, hao wote 10 waliobashiriwa pepo. Hao wote wasema ni waaminifu kwa sababu dalili zipo, wakina Bilali, wakina Fatima, wakina Aisha, wale wote ambao dalili zipo za kuonyesha kama ni waaminifu, wakina Hassan, wakina Hussein, tunasema ni waaminifu. Ama wale ambao hakuna dalili, usihakikishi kama ni mwaminifu kamili. Faida hiyo. Faida ya pili, wa amma man'u al-qat'a, ni ile ile faida ya kwanza, angalia inatumikiwa, angalia anatambaa kwayo. Wa amma man'u al-qat' bil janna fala yu'khadh min hadha sarihan wa in ta'arrada lahu ba'd ash-sharihin. Kuna faida moja nimekutana na watu jana, nikawa nimewafaidisha hii faida, kama wananifuata baadhi yao wasikie faida. Jana tumekaa kwenye kikao, mtu mmoja akasema fulani bwana amekufa ni mtu wa peponi. Nikamwambia ni makosa, Kuhakikisha kama mtu fulani ni mtu wa peponi makosa. Hata kama amekufa vizuri, amekufa kwenye jihad, amekufa shahidi. Mbona Mtume anasema mtu akifa shahidi anaingia peponi? Nikwambia hiyo sifa ya kufa shahidi ni peponi, lakini fulani amekufa shahidi ni peponi, hiyo hapana. Kwa sababu fulani anaweza kuwa ameingia kwenye jihadi riaan, kwa kujionyesha, wewe hujui. Kwa kumhukumia mtu kama ni wa peponi makosa, na hili ni kosa ambalo limezagaa hata kwa leo. Ewa, ule amekufa, ule ni mtu wa peponi. Ni makosa Waislamu kumshuhudia mtu kama ni mtu wa peponi. Hakuna dalili kwamba imemtaja jina lake mtu wa peponi, ni makosa. Ndio hapa Ibn Hajar anakuambia kuna baadhi ya watu wamechukua katika hii hadithi kwamba ni makosa kumshuhudia mtu pepo katika hii hadithi, lakini anakuambia hamna uwazi katika hii hadithi. Wa amma manu alqatu bil janna fala yu'khadh min hadha sarihan, anasema kukataza kumshuhudia mtu pepo haichukulii katika hii hadithi wazi. Anakubali kwa ishara kweli, naam, kwa sababu mtu kuwa mwaminifu ndio anaingia peponi. Mtu akishaingia peponi huyu ni mwaminifu. Kwa hiyo tunapata ishara katika hadithi kwamba haifai kumshuhudia mtu pepo. Ikiwa kama haifai kumshuhudia mtu kama ni mwaminifu kamili, basi na pepo haifai. Anasema lakini katika hii hadithi hili la pepo haliko wazi. Wa in ta'arrada lahu ba'd ash-sharihin, ijapokuwa kuna baadhi ya waliosharehesha walichukua dalili ya kukataa kumshuhudia mtu pepo katika hadithi hii. Naam, huwa kadhalika fima lam yathbut fihi an-nass. Anasema naam, Ibn Hajar anakwambia naam, haijuzu kumshuhudia mtu pepo yule ambaye hakuna dalili ya kumshuhudia pepo. Tunaonaga hao watu wanapenda jihadi kwa leo, hata jihadi wanaonekana jihadi sahihi. Unasikia wanaimba kwenye hata ukifungua YouTube unasikia wale wenye wanaenda kujilipua, walimvalisha mtu maua, wanamvalisha mabomu, kisha wanaimba kaswida, zufu shahid, zufu shahid, zufu shahid, wanaimbaga wale vijana wanapenda kujilipua, eti yani mvalisheni maua shahid, shahid bil janna, yani mwageni, mwageni, mwageni shahid, wanaimba makaswida mwageni shahid, wanashuhudia pepo, wanamshuhudia mtu pepo, wanamshuhudia mtu iman. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa. Hata mtu afe vizuri aje, usimshuhudii pepo shekh, mpaka ije dalili nataja jina lake fulani na pepo. Ndio Haja anakuambia naam, huwa kadhalika fima lam yathbut fihi nas, makosa kumshuhudia mtu pepo ambaye dalili haikumtaja. Faida ya pili, wa fihi radd ala ghulati almurji'a fi iktifaihim fi al-iman bi nutqi lisani. Eti katika hadithi pako rad, mtume anawarad, mtume anawajibu kundi la murji'a, kundi la uzushi kwa madai yao ya kutosheka kumshuhudia mtu imani kwa kutamka kwa ulimi wake. Murji'a ni kundi la Kiislamu ambalo limewafanya Waislamu wote waingie peponi. Lenyewe halina, ni kundi halina stress. Ukiingia katika ile kundi la Murji'a hauna stress. Na Waislamu wa leo wengi wako katika hili kundi, hasa sasa Waislamu wenye kusoma soma Kizungu, Waislamu wenye kuwa kwenye nchi za maendeleo Ulaya na penginepo, yaani Waislamu jina. Unakutana Muislamu anafanya majanga yote, lakini anakuambia pepo tutapata za jamani, pepo ni ya kwetu sisi Waislamu, acheni kukaza dini. Ndio Murji'a wenyewe wanasema hivi, la muhimu ni wewe ulimi wako utamke la ilaha illa Allah. Ukitamka la ilaha illa Allah haina neno, wewe ni wa peponi tu. Unakunywa supu, hakuna moto utaingia. Asikudanganye mtu, acheni hao washia wanakazia kazia hao. Watu wa Saudia wanakazia. Hapa Ibn Hajar anakuambia Mtume swalla anawakatalia hayo madai. Hawa jamaa wamesilimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaita waaminifu. Juail Saada anamsifu kama ni mwaminifu. Mtume anamkatalia, anamwambia mwite Muislamu, wewe unajua siri zake. Sasa nyinyi ambao hatungoji siri, uwinje wenu umechafuka. Sana Muislamu Muislamu wa kike anavaa masuruali, anavaa makaptula na nini, ukimwambia ni makosa kidini, acheni kazi ya dini jamani, acheni kazi ya dini, atakwa una uchamuni kwenye roho, wewe cha uongo. Ungekuwa uwinje wako unapendeza, undani wako hatuujui. Ni makosa kusema hivyo. Vipi ikiwa uwinje wako tumeujua umechafuka zaidi? Muislamu hasali Sheikh.
Asha nakwambia cha muhimu ni hapa kifuani. Muislamu anaparua ndevu, kidevu kama yai, kidevu chake na mke wake vinafanana. Muislamu anaburuta nguo ina ndefu. Mwanaume ukimlingania kwambia atakuwa haho kifua na jamani, mwendo wa nafiki. Mtu anamlingania twende hija, nenda hija shaka, unataka kufa, nenda umra, anakwambia jamani, mweye wenye kwenda hija au ni wanafiki wanajionesha. La ilaha illa Allah. Ibn Hajar anakwambia Mtume hapa anajibu watu wote kama hao, hao watu wote wanaitwa murjia. Mtu ukisikia iko hivyo, huyo ni katika kundi la murjia, japokuwa hajajiita, si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Faida ya tatu anasema Ibn Hajar, wa fihi jawazu tasarrufi al-imam fi mali al-masalih wa taqdim al-aham al-muhim wa in khafiya wajhu dhalika ala ba'dhi ar-ra'iyya. Katika hadithi pako faida kwamba kiongozi anajuzu kutumia mali ya umma kwa masilahi na kutanguliza la muhimu zaidi kuliko la muhimu la kawaida, hata kama masilahi yakiwafichama baadhi ya maraia. Kiongozi anaweza kuona bwana, hili jambo tukitumia hii mali, hili jambo ni maslahi makubwa kwenye umma, inajuzu utumie zile hela. Hata pakija mtu akasema hawa viongozi hao wezi, hawa viongozi wanaiba mali za Waislamu, hayo ni madai yako wewe na ni njaa zako, lakini kiongozi ana maslahi yake ametumia anayajua. Ndio maana wale wenye makhawariji wenye kupinga viongozi hadharani na kusema kama viongozi madhalimu wanakula mali za Waislamu hawajapatia. Kwa nini? Kwa sababu hujui hii mali ya Waislamu huenda kiongozi ametumia kwenye maslahi ambayo huwajui. Leo pako muonekano kwa Waislamu, sasa Waislamu vijiji vya Ulaya wanakaripia viongozi sana wa nchi za Uarabuni, wanachukua mali za Waislamu wanapeleka kwa Marekani, wanapeleka kwenye makafiri, wanachukua mali za Waislamu wanawapa makafiri, vibaraka hao. Usikimbili kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Hujui kuna maslahi gani yule kiongozi anafanya hivyo kumpa huyo kafiri mali. Huenda kuna mambo mazito ambayo hauyajui. Kwa hiyo ulimi, kama kisi Mtume ametunasihi, kachungi kaulimi kako katakuua. Gahanga wishwe niki Warundi amesema wewe kikangara umeuliwa na nini? Nini? Kaulimi. Kwa hiyo tupunguze kusema ndugu zangu, ndio matamshi ya Mtume hapa, na ni faida hapo ya tatu Mtume swalla salam anataka kutupa, na Ibn Hajar ameifichua. Faida ya nne, wa fihi jawazu shafaa inda al-imam fi ma ya'taqiduhu ash-shafi' jawaza. Eti pako dalili katika hadithi kwamba inajuzu uende kumtetea na kumponya mtu kwa kiongozi ikiwa unaona kwamba hili linastahili kutetewa. Saadi ameenda kumtetea yule mtu kwa Mtume kwa sababu anaona kama anastahili, na wewe unaweza ukampeleka mtu labda uko sio kiongozi tu, hata mkubwa wa familia na nini, unaenda kumtetea mtu au unajua Muislamu fulani ni mtu anajitahidi kidini, unasikia kama kiongozi anataka kumfunga, juzu ndio kumtetea na kiongozi, mtu wa imani, mtu mcha Mungu, mwache nani, au unaweza kumchukua mtu kamshika mkono, ewa shehe, nataka ile nyumba, nasikia ile nyumba nakusikiaga wewe sana, nataka nataka kosa pale, unaweza kanishika mkono. Naam, nimepata faida leo kwenye hadithi kwamba naweza kushika mkono kupeleka katika ile nyumba, bwana, huyu jamaa nadhania uwinje wake hapo, uwinje wake huo mzuri, kwa hiyo baada nitakuanika, lakini ukiwa uwinje wako ni mzuri nitakutetea. Huyu jamaa namzania kama ana kheri, muwezesheni. Katika hadithi pako hiyo faida, na wewe chukue mtu akija umshike mkono ndio kumtetea jambo fulani kazini, wapi, mshike mkono ikiwa kama unamjua, lakini sio ile kumpeleka mtu asha baadaye akisha lipuka yanakulipua na wewe ambaye umetetea. Faida ya tano, watambihu saghir lilkabir ala ma yadhun annahu dhahila anhu. Katika hadithi pako faida kwamba inajuzu tambihu saghir lilkabir ala ma yudhan annahu dhuhila anhu. Katika hadithi pako faida kwamba inajuzu umnabii mdogo, yani mtu wewe ukiwa juu ukamwona mdogo anakosea, inajuzu umnabii kwa jambo ambalo unadhani kwamba anza kuwa ameghafilika. Pia katika hadithi pako faida unaweza ukamnabihi mtu Kwenye jambo ambalo linadhaniwa ni lidogo, japokuwa likubwa limeeleweka. Usione kitu maadamu hichi kikubwa kishaeleweka, udogo tusarau. Na udogo na wenyewe uweke wazi ili ubainike. Napenda sana kuna watu ambao ni warafiki zangu karibu sana na wapenda sana, ni watu wa kuswaraha swaraha sana. Sisi katika familia yetu hatuna tabia ya kuwa, yani tunasema, yani tunakuwa waziwazi wa kila kitu. Kuna vitu vingine tunadharau, lakini nimekuja kwenye familia fulani imenizunguka, yani wenyewe hawakuachii, hawakulazii damu, wanakupa message ukasiriki, lakini imekufikia. Nimependa sana hiyo tabia, inafanana tabia ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Ndio faida hii na hii faida wallahi nimeona kwamba inamaliza mgogoro mara nyingi. Unaweza ukazaruka kitu kadogo ndio kakaamsha vita kubwa, kaseme baadaye mtu kakileta matatizo mbele, nilikuwa nikwambia, nilikuwa nimesema. Wallahi faida hiyo, shukuru. Mtume swalla salam aliacha maana yake hakumwacha Saad hivyo hivyo aseme ni mwaminifu, hii ni nyepesi. Akaenda kumwambia Saad, bwana Saad, sikia, mimi namnyima huyu, mimi ndio ni mwaminifu, namnyima nawapa wale kwa sababu wale hawaso waaminifu. Mtume angejibu hilo jibu ilikuwa inatosha, lakini Mtume hakujibu hilo, hakutosheka na hilo, alimuongeza kadogo, akamsikia Saad, usimsifu mtu na wewe hujui undani wake. Hilo ni lidogo Sheikh, hilo lilikuwa halihitajiki kwa sababu ni mwaminifu, halihitajiki. Lakini japokuwa lihitajiki, liseme, kwa sababu baadaye naweza likaleta mzozo na watu wanaweza kumtuhumu Juail kama alikuwa munafiki, lakini Mtume akabainisha. Faida ya sita, wa murajaatu almashfuu ilayhi fi al-amri idha lam yuad ila mafsada. Pako dalili kwamba ukienda kumtetea mtu akapigwa kwenye potoko, usichoke, jaribu mara tena mara tena, si vibaya ikiwa kwamba hilo alitokuficha kwenye mabaya. Unaweza kumtetea mtu bwana, muozesheni mtu ni mtu na mwaminifu, ni umeenda zako, anakwambia bwana, wale jamaa walikuwa nakuchelea shehe, walikuwa nakuonea aibu, amenipika mkono kabarua kangu amenirusha macho. Mchukue tena uende, ikiwa kama hakuna mafsada, hakuna madhara. Lakini ikiwa madhara, bwana shehe, mbona tukasana shehe, unatafuta shehe, unatafuta yeko nini shehe? Sio kataa. Kama atakuwa mafsada usifanye. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, faida ya saba, wa anna al-israra bin-nasihati awla min i'lan kama satati al-isharatu ilayhi fi kitab az-zakah. Subhanallah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sikia faida shekh, faida nyeti inukuu, faida ya saba hiyo. Nilikuwa nimeshaashiria mwanzo wa darsa. Anakwambia katika hadithi pako faida kwamba kumnasihi mtu siri ni bora kuliko kumnasihi mtu hadharani, kama jinsi itakavyokuja ishara ya hilo kwenye kitabu Az-Zakah. Mtu anasema hatuna dalili hapo katika hii hadithi kama pako mambo ya kunasihiana siri. Mbona sisi hatujasikia mambo ya siri kwenye hadithi? Tupe hii hadithi tumeisikia sisi wote, wametusomea darasa zote mbili na ya leo hatukusikia fasi ya siri. Sikia Ibn Hajar. Ibn Hajar akwambia hii hadithi hii hapa Bukhari kuna kitu amekata, lakini ukirudia kwenye kitabu Zaka ameitaja hii hadithi, akasema pako matamshi, anasema faqumtu ilayhi fasaghartu. Saadi anasema hivi, Mtume alipokataa kumpa Juail, nimefika nasimama, nikaenda kwenye masikio ya Mtume nikamwibia siri, nikamwambia Mtume, huyu jamaa si mwaminifu, si mwaminifu. Kwa hiyo alimnasihi Mtume siri. Na wewe ukimwona mtu anakosea, mnasihi siri, nenda umwambie siri kwanza, mtafute kwenye WhatsApp yake, kwenye inbox, kwenye kundi. Hizi kosa zinafanyika sana kwa leo. Unakutana mtu anafanya kosa kwenye kundi, mtu anamwanikia humo kwenye kundi. Haipendezi. Mfuate inbox, ndugu, pale umefanya mistake, pasahihishe. Sio kwenye makundi tu ya WhatsApp, kwenye mazingira. Mtu akikosea msahihishe siri, mfuate kwenye masikio, mwambie ndugu, samahani, kama njoo kwanza kidogo, mwambie siri, sawa. Na ndio maana Imamu Shafi rahimahullah aliimba walinukulu kwenye diwani yake, anasema taamadani binushika fi infiradi wajannibni nasihata fil jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a wa in khalaftani wa 'asayta qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Subhanallah, idha lam tu'ta ta'a. Anasema hivi, unafanya makusudi kuninasihi. Anasema hivi, jitahidi uninasihi siri na ujikinge sana kuninasihi kwenye jamaa, mbele za watu, kwa sababu nasaha mbele ya watu ni kama kumwaibisha mtu vile. Sipendi nisikie nasaha kama hiyo, na ukikhalifu hii nasaha yangu, ukikhalifu haya ninayokuambia kuninasihi siri, usikasiriki, sikusikii. Huyu ni Imam Shafi anakuambia hivi, ukininasihi hadharani sintasikia nasaha yako. Kwa ndugu zangu, sikia faida yetu wallahi, tujitahidi tumnasihi mtu siri kwanza. Sikia kisi Ibn Hajar anamalizia, anasema waqad yataayanu idha jara al-i'lanu ila mafsada. Mtu akasema shehe bana, tunasikiaga audio zako zimezagaa, unapika watu radi, unaonasihi watu radi, na tumezoea eti masalafu wanakuwa wanawakosoa watu hadharani. Mbona mnakhalifu hapo sasa? Mbona Ibn Hajar anasema ni siri? Ibn Hajar hakukuacha, anakwambia waqad yataayanu idha jara al-i'lanu ila mafsada, kuna wakati inakuwa ni wajibu kumnasihi mtu siri ikiwa ukimnasihi hadharani italeta madhara. Faida mbili katika matamshi ya Ibn Hajar. Faida ya kwanza, kumnasihi mtu siri si wajibu ikiwa kwamba haina madhara. Ndio faida tumechukua kwa Ibn Hajar, kwa sababu anasema hivi, inaweza ikawa wajibu kumnasihi mtu siri ikiwa pana madhara. Tafuta fahamu, kumbe ikiwa hakuna madhara unaweza ukamnasihi mtu hadharani. Mfano, unajua huyu ndugu yangu huyu ananidhania mimi kheri, nikimnasihi hapa mbele za watu, watu watafaidika na yeye hatakasirika, inajuzu. Pia mfano mwingine bwana, huyu uzushi umezagaa, hili kosa limezagaa, huyu mtu nishamwambia siri lakini hasikii. Sasa nikiacha hivi, uzushi umeendelea, madhara na makosa yanazidi. Hapo shusha dude ili haki ibainike, kwa sababu Allah amechukua ahadi kwa wana wa elimu katika suratu Ali Imran aya 87 au 8 takriban, hata kwenye suratu al-Baqara Allah anasema maneno mengi kwamba amechukua ahadi kwa watu wa elimu, mithaqa alladhina utul ilm la tubayyinunnahu linnas wala taktumuna. Amechukua ahadi kwa wana wa elimu, bainishieni watu, msifichi. Sasa ukiona upotofu umezagaa ukakaki, maana yake umeenda kinyume na hii aya. Hiyo ni faida ya kwanza kwamba inajuzu mnasihi mtu hadharani ikiwa pako maslahi. Nikatoa mifano miwili. Maslahi ya kwanza, ikiwa kama huyu mtu anakuzania kheri, hata ukasirika unaweza kumnasihi hadharani. Na pia ikiwa kama huyu mtu amefanya kosa ushamuona hataki kusikia, unaweza ukashusha dude, haki ibainike lewalo na liwe. Hiyo ni mifano, na pako mifano mingine katika hilo, lakini jua tu kwamba asili ya kumnasihi mtu ni siri. Asili ya kumnasihi mtu ni siri. Ibn Hajar anasema hasa hasa ikiwa kumnasihi mtu hadharani kuna madhara, basi hapo inakuwa ni wajibu kumnasihi siri. Hapo inakuwa ni wajibu kumnasihi mtu siri. Tunapata faida sasa ya pili. Kwa sababu kuna faida mbili imechukua kwenye maneno ya Ibn Hajar. Nikasema faida ya kwanza ni kwamba sio wajibu kumnasihi mtu siri, lakini pakiwa nikatoa mifano. Faida ya pili, ikiwa kwamba hakuna madhara ya kumnasihi mtu hadharani, mnasihi. Na ndio maana ulama wakubwa wameendelea na nasihiana hata hadharani. Imam Shafi amemkosoa masala Imam Malik hadharani, Imam Malik akajibu masaili mengi sana ambayo amekariri Abu Hanifa hadharani, Imam Shafi, Imam Ahmad walikuwa wanafanya diba. Hiyo yote ni nasaha hadharani.
Kwa hiyo ikiwa kama hakuna mafsada, inajuzu nasihi mtu siri. Faida ya nane, wafihi anna man ushira alayhi bima ya'taqiduhu al-mushiru maslaha la yunkar alayhi. Pako faida kwamba mtu akikushauri kwa yale ambayo anaona ni maslahi, hata kama akikosea usimkaripie. Akija mtu anakwambia, ndugu yangu, mimi niko na nasaha fulani. Nasaha gani? Karibu ndugu yangu, nasikia nasemekana kwamba wewe ulifanya kadhaa kadhaa, sio vizuri. Bana, unaona, na kumbe na wako miongoni mwao, unaona? Si unaona? Haya mambo ni ya uongo, tena wewe ni adui yangu na wewe uko miongoni mwao. Hapa huyu mtu yani, mpaka faida kwenye hadithi, kama mtu akijitahidi kuja kunaswihi, huyu ni mzuri wako, hata kama imekosea mvumilie. Faida unasikia hizo nyeti shika za mazingira uzipate kwenye madarasa kama haya na vitabu kama hivi. Hiyo ni faida ya nane. Bal yubayyan lahu wajha sawab, akija kunaswihi mtu hata kama amekosea, mbainishie ukweli. Hili ni kosa ambalo linapatikana kwenye mazingira sana, watu wengi wale, hata mimi nitokee kwenda kunaswihi mtu bwana, nasikia wanakusema kadhaa wa kadhaa, bwana, ni kweli shehe bana, umenikosea sana shehe, umenikosea kweli shehe, nakuwa nakuheshimu na wewe uniletea hayo. Mimi nakuja kunaswihi, kama ni ukweli si ndio unanibainishia? Kama si ukweli si ndio unaacha? Kama ni ukweli ndio unaacha, na kama nimekosea ni uongo si ndio unanibainishia? Ndio hapa Ibn Hajar anakuambia wa fihi anna man ushira alayhi bima ya'taqiduhu al-mushiru maslaha la yunkar alayhi bal yubayyan lahu wajha sawab. Pako faida kwenye hadithi kwamba akija mtu kukuashiria kwenye kitu, akija mtu kukupa ushauri kwenye kitu ambacho yeye anadhani kwamba ni maslahi, anadhani kama ni ukweli, usimkaripie, usimchukie, bali wewe mbainishie ukweli wa mambo, sio hivyo. Faida ya tisa, wa fihi al-i'tidhar ila shafi idha kanat al-maslaha fi tarki ijabatihi. Faida nzuri kweli wallahi. Pako faida kwenye hadithi kwamba akija mtu kumtetea mwenzake, so vibaya kule kutetea kwake ukarejesha kwa kumbainishia. Al-i'tidhar ila shafi idha kana al-maslaha fi tarki ijabatihi. Pako faida kwenye hadithi kwamba unaweza ukamwomba mtu udhuru kukataa utetezi wake ikiwa kama maslahi anaomba kukataa. Wa alla aiba ala shafi idha ruddat shafaatuhu lidhalika. Chukua faida wallahi kubwa kweli. Hakuna aibu pindi unapoenda kumtetea mtu hawakukusikia, hamna aibu. Masuala ya ndoa watu wanapenda kuelewa sana. Unaweza ukaenda wewe shekhe kumtetea mtu fulani aolewe au amuoe mwanamke fulani, nyumba fulani, umechukua mtu mkono, nipeleke shekhe pale, ndio unasikia wewe unasikika neno lako ni limoja. Na ili kwenye WhatsApp nishapata hizi message sana na hizi audio sana. Mtu anambia shekhe, mke wangu anakusikiaga sana, yani fatwa yako bana kwake ni Qur'ani. Shekhe, mke wangu yani mawaidha yake yote ni wewe. Sasa nimemfanyia kikosa kikubwa. Ndugu yangu, kikosa gani? Nimeoa mke wa pili, hataki kuniona. Shehe, naomba unitetee. Namshika mkono, nipe namba yake, nafanyaga hivyo, natetea. Shekhe, nyumba fulani nasikia bana ndo watu wako, nipeleke pale, nataka nioe pana binti yao kabisa bana, nasikia anasifika. Nitakupeleka mkono, lakini nitakujua, nitakuchunguza. Sasa hii faida sasa, Ibn Hajar anasema hivi, si vibaya watu wakurudishe na ushehe wako wote, wakukatalia kupiga kwenye mwamba, na si aibu kwako wewe shehe. Umefahamu hii faida? Na irudia vizuri. Maana mimi naweza kaja na mtu mpaka kwenu. Bwana, huyu mtu nilikuwa naona kama mke msamee, ameoa mke wa pili, msamee. Shehe, mimi nakuona kukubali, lakini huyu mume wangu wewe si haumjui. Shehe, utanisamehe, niache mimi na mume wangu tumalizane. Kwangu mimi si aibu kukataliwa, si aibu. Ibn Hajar anasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkatalia Saadi, sio aibu kwa Saadi. Au mfano umeenda kumwambia mtu posa, wakurejesha, sio aibu wewe mwenye urejesho. Usije mimi naona sishimiki, mimi kweli na vilemba vyangu, mimi bwana mkubwa, mimi mtu mwenye heshima zangu, napeleka pale kuomba posa wananirejesha. Hao Waswahili hawana heshima na sio vibaya.
Hizi habari nazisema kwa sababu kuna baadhi ya watu ndio hivyo. Ukitaka pale ukubali mtume mimi watakurudisha na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, sikieni faida. Ukimrejesha mtu na heshima zake, utetezi wake, hukukosea. Hata mtume alifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Faida ya mwisho, na tumalizie darasa hapo, wakati umeenda mrefu na tulikuwa nategemea, na bado tungaliki kwenye faida ya 7, maana yake pangaliki faida mpaka ya 16 zingaliki nyingi tu, lakini huenda tukamalizia faida za kubakia kwenye darasa nyingine tu. Kwenye faida ya 7 ndio imegawanyika hizi faida au vipengele 10. Ndio cha mwisho hichi, wa fihi istihbabu tarki ilhahi fi suali kama istanbatahu almuallifu minhu fi zakah wa sayati taqriruhu hunaka insha Allahu taala. Katika faida ya 10 kwenye hadithi pako faida fihi istihbab tarki ilhahi. Katika hadithi pako faida inapendeza usimkazanii mtu katika kumuomba. Maanake ukienda ukamwomba mtu kitu hakukusikia, usikazani kazanii. Na msaidi amefanya mara pili mara tatu, sawa na wewe ukifanya mara pili mara tatu basi inatosha kikurejesha. So ufanye mara 4 mara 5 mara 6. Katika hadithi yani maanake sio lazima lakini Ibn Hajar anakuambia istihbab, inapendeza katika tabia njema, usikazani. Ushakataliwa mara moja, usiache. Unakazana kazana, kuna kinganganizi mpaka mtu mwingine anasema bwana, ukiacha usiache, uachike. Wanawake wanapenda kusema hilo neno, ukiacha si uachike, nishakukataa, lakini unakazania kingangani kingangani. Ya hadithi. So mimi ndugu yangu, hadithi ukiacha achika. Anasema itakuja yuko urefu sana, ndo Ibn Hajar Imam al-Bukhari ndo mlango aliweka huku katika hii hadithi kwenye kitabu Zaka, ndo amezungumzia masala. Yaani maana kana kwamba ukimlingania mtu atoe zaka hakusikia, achana naye. Ukimlingania mtu dawa hakusikia, achana naye. Kwa hiyo pako kupendezea, usimkazanie mtu sana, na litakuja hilo kwa urefu zaidi kwenye kitabu Zaka. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kumalizia hapo na nasema kwamba kuna maswali, japokuwa faida hizi zilikuwa ni nyeti na kwa ni vigumu kukosekana maswali. Na kuna swali,
Naam Shekhe, sijui kama hizi swali tayari zimeshagajibiwa au hizi ziko kwenye redio hapo.
nisubiri kidogo, samahani. Naam, swali linasemaje?
Naam, muulizaji anasema sheria inasema kumpa mtu zawadi ya mushafu kwenye sherehe ya ndoa, huku yule anayepewa kitabu hicho hajui kukisoma. Tunataraji maelezo yake. Allah akuhifadhi.
Naam, barakallahu fik. Rudia swali tena.
Naam, anauliza muulizaji, sheria inasemaje kumpa mtu zawadi ya mushafu Kwenye sherehe ya ndoa, huku yule anayepewa kitabu hicho hajui kukisoma. Tunataraji maelekezo na Allah aweze kuhifadhi.
Naam. Barakallahu fik. Hilo swali alijawahi kusomewa, ni swali lipya na swali lizuri. Kwa kweli watu wanakuwa nakosea, watu wengi hawajui malengo ya kumuoa mwanamke kwa Qur'ani. Wanajua kama ni kumpa msahafu. So hivyo. Kuolewa mwanamke kwa Qur'ani ni kumfundisha Qur'ani. Ndio maana si sahihi eti wewe unamuoa mwanamke kwa Qur'ani na yeye anakushinda Qur'ani, si sahihi. Kwa sababu kumpa msahafu, mahari ya mwanamke ni ile yenye yeye anaomba. Sawa? Yeye akiomba kitu cha mwanamke anaomba ndio mahari, hata kiwe kidogo, hata kiwe basiti. Ukienda kumuoa mwanamke akakwambia, bana, mimi ndugu yangu unataka kunioa, niko na shida ya msahafu wa kusomea Qur'ani, iwe ni mahari yangu. Hapo inakubalika, yeye ndo anakuomba, yeye ndo alikuomba. So ndio kumwambia nitakupa msahafu. Na ukimpa msahafu useme ulimuoa kwa Qur'ani, ulimuoa kwa kumpa msahafu. Yeye ndo aliomba. Ikiwa utaenda kumwoa mwanamke akakwambia, bana, nasikia kama wewe unajua Qur'ani na mimi sijui, nilikuwa nataka unioe, ndio hiyo mahari yangu, unifundishe. Hapo sawa. Hiyo ndio kumuoa mtu kwa Qur'ani. Kwa mahari ni ile ambayo anaiomba mwanamke, hata hiyo ni kitu kidogo chini hatanufaika kwacho, hata kiwe ni kitu maanawi. Maanawi ni kitu ambacho hakishikiki, na kama jinsi ilivyokuwa kwa Ummu Sulaim na Abu Talha. Ummu Sulaim na Abu Talha. Abu Talha alienda kumwoa Ummu Sulaim, na Abu Talha ni Mkristo, mkafiri. Ummu Sulaim akamwambia, yani maana yake kusilimu kwako ndio mahari yangu. Sasa kusilimu sio kitu kinashikwa. Pia inasemekana kama Mtume swalla salam alimuoa Swafia, mahari yake ilikuwa ni kumwacha uhuru. Kumwacha uhuru ni kitu kishikiki, ni kitu lakini ni kitu maanawi kinahitajika na kihitaji mwanamke. Kwa mahari ni kitu anachokihitaji mwanamke, hata kiwe ni kidogo. Sawa. Kwa hiyo ukienda kumpa mwanamke msahafu ni pale alikuomba yeye, akamwambia mimi sina msahafu, nipe msahafu. Sio mwanamke alijaza misahafu nyingine na wewe ubakhili wako hutaki kutoa mahari, unaenda kuleta msahafu mwingine na kwa Qur'ani, ndo ndoa yetu itakuwa ni baraka. Acha ubakhili, toa hela. Labda ukimshinda Qur'ani, mfundishe Qur'ani. Naam, nitakuwa nimejibu.
Naam. Tunaendelea na swali lingine. Anauliza muulizaji, assalamu alaikum. Swali langu sikuelewa hii hadithi ya Mtume Allah amsalie, an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Abdullah la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layl fataraka qiyama al-layl, muttafaqun alayhi.
Akuelewa hadithi. Hadithi ina maana hivi: usiwi kama fulani alikuwa anasimama usiku akaacha kusali usiku. Ni mutafaqun alaihi, tutaifikia hadithi. Maana yake Mtume sasa alimtaja huyo mtu mwenye alikuwa hasali usiku, na hiyo kwa dalili ya kujuzu kumteta mtu kwa maslahi. Kwa hiyo akamwambia usiku kama yeye, wewe unasali, alikuwa anasali akaacha. Dalili ya kuonyesha kwamba kana amaluhu dima, Mtume asifiwe, anasema vitendo vyake Mtume kwa ni vyenye kudumu. Kwa na wewe fanya vitu vidogo vyenye utaendelea, usifanye vitu vingi ambavyo hutoendelea. Kama usiku uwezo wako ni rakaa moja, sali rakaa moja uendelee. Huenda kifo kitakufikia umesali rakaa yako moja. Kama umepangiwa kufa usiku huyo, umesali rakaa yako moja. Lakini ikiwa kama unasali rakaa 11 unachoka, haurudi tena mpaka mwaka kesho, huenda kifo kikakufikia katika ule usiku wenye hukusali. Kwa hiyo hii katika vitendo ambavyo vinaweza kusababisha mtu kuendelea na ibada kwa nasaha hiyo ya Mtume swalla sallam, usiwe kama fulani alikuwa anasali usiku akaacha. Katika njia ambazo zitakuwezesha kupata hiyo hadithi, fanya vitu vidogo ambavyo unaviweza. Naam.
Naam, anauliza vile vile muulizaji akisema, Kutokana na kauli ya Imamu Ibn Hajar kwamba si aibu kurejeshwa utetezi, make anakusudia si aibu kurejeshwa utetezi wa mtu licha ya manzila yake. Sasa anasema kwamba imemkumbusha kisa kwamba Mtume amewahi kukataliwa alipomtaka mmoja katika wanawake. Anauliza vipi usahihi wa hilo? Je, kweli hicho kisa ni sahihi kwamba Mtume amekataliwaga hivyo alipoendaga nani?
Mashallah. Hiyo sasa swali liko kwenye mada, yaani inaonekana huyu kabisa kafata mada vizuri. Barakallahu fihi, Allah mbariki. Alkalamu yatul, maneno kidogo ni marefu katika hii point, lakini wakati umerepa na nadhani swali ndio la mwisho, acha nijibu mukhtasar kwa kifupi. Je, kweli Mtume swalla aliwahi kurejeshwa? So utetezi tena hapa leo hadithi kwa zungumza kutetea, ni fulani anataka posa, ukaenda kumtetea akarejeshwa, so ndio umerejeshwa. Sasa vipi wewe umeenda sasa, wewe ndio unaenda kutaka posa na utukufu wako na ushehe wako, pigwa mpoto. Hiyo nayo nini aje? Ndio anasema kwamba iliwahi kutokea kwa Mtume, nimewahi kusikia. Ni kweli? Naam, ni kweli, limewahi kutokea kwa Mtume swalla salam kutaka posa akarejeshwa, tena mara mbili waziwazi, mara moja sio wazi, yani zote zinakuwa ni mara tatu. Mara kwanza ilikuwa ni Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume swalla salam. Ummu Salama mume wake alikufa kwenye vita ya Badri, Abu Salama. Abu Bakar akaenda kumuomba posa. Alikuwa ni mwanamke mzuri anajulikana Maka, mcha Mungu Ummu Salama. Na watu wa Mungu wa zamani walikuwa wakisikia mwanamke mzuri mcha Mungu alifiliwa, wanawahi mbio mbio kumstiri. Sio wanawake walio wanasema hapana, kustiri gani hao? Mwenye kustiri ni Mtume. Hawa ni wajanja tu, wanatamani wanawake. Hapana, Sheikh. Abubakar akaenda kumtaka posa, kumuomba, akamkatalia Umu Salama, akamwambia nampenda mume wangu sana, sioni kama kubadili yake. Umar akaenda akapigwa kwenye puto na yeye, na sioni kama kubadili yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapisha hoja na yeye akawa alikataliwa. Umu Salama akatoa hoja zake karibu tatu, akamwambia Mtume, mimi siwezi kuolewa na wewe, kwanza uko na wanawake wengi na mimi mwanamke wa wivu, nitafanya vurugu pale, nitakuingiza kwenye stress Mtume, nitapigana na hautafurahi kuona wake zako wanapigana. La tatu, la pili, niko na watoto wangu, niko na watoto wengi watakusumbua. Utaoa mwanamke na watoto, tunajua watu wanaelewa, wanasema mfano wewe mwanamke uko na watoto wanne, watoto wanane, watoto watano, watoto tu wanane, nadhani na familia nzima itakutolea radhi. Ndio jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia kuna mwanamke yuko na watoto wanane anatafuta mchumba. Nikamgusa mtu mmoja kumpa nasua, akaruka juu. Shehe, hivi wewe unanitakia kheri kweli? Yaani maana yake unanitoa mimi sadaka sasa. Kwa kifupi, hiyo ni hoja ya Umu Salama ya pili. Akasema niko na watoto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanaume mara nyingi wapendai kuoa mwanamke na watoto. Na hoja ya nyingine akamwambia niko na wivu sana, siwezi nikavumilia kumchangia mwanaume na mwanamke mwingine. Siwezi kuwa na mke wenzangu, itakuwa ni vurugu kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Hapo ashamrejesha Mtume, lakini Mtume akaendelea, akang'ang'ania, yani akamwambia, akamkenaisha. Tumesema kama kukang'ania sana ndio makosa, lakini kidogo inakubalika. Mtume akamwambia Umu Salama, hayo yote matatu mimi nayavunja, hoja zote tatu nazivunja. Hoja kusema uko na watoto, iyaluki iyali, watoto wangu watoto wangu, watoto wako ndio watoto wangu, watakuwa nitawalea, nitawafundisha. Ama hoja ya kusema kwamba utakuwa unapigana na wake zangu, kuna utafanya vurugu, uko na wivu mwingi, takuombea dua kwa Allah wivu. Hali mpaka hoja nyingine eti kwamba ya tatu, ile hoja ya kwanza na ya pili ni kitu kimoja, ya kusema atafanya vurugu kwa na wivu sana, ni kitu kimoja. Akamwambia takuombea dua kwa Allah tabaraka taala wivu upungue. Ama hoja yako ya tatu, alikuwa tu hoja ya tatu kwamba sioni badili ya Abu Salama, yani nampenda mume wangu, sioni kama pako badili yake. Mtume akampa dua, akamwambia chukua hii dua uwe naomba, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema hakika sisi wote ni kutoka kwa Allah, tutarejea kwa Allah, tumetoka kwa Allah. E Allah, nipe thawabu kwa musiba wangu kufiliwa na mume wangu, Na nipe bora kuliko yeye. Hii ni dua kwa watu wenye walipoteza, sio mtu tu, si mume tu. Ukipoteza kitu chako muhimu chochote, omba hiyo dua. Umu Salama akaomba hiyo dua, baadaye roho yake ikawa munsharaha, ikakunjuka, akasikia yuko tayari kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaolewa na Mtume, akapata burudani ambazo hakuwahi kupata kwa Umu Salama. Akasema alhamdulillah kuona alikufaga Abu Salama. Kama angekufa hizi burudani ingezipata vipi? Mpaka inasemekana kwenye riwaya ya Tirmidhi, ukimwoa mwanamke ambaye si bikra unampa siku 3. Akiwa ni bikra unampa kama siku 7 au siku 6, sikumbuki vizuri kuhusu bikra, lakini zinachezea kwenye 7 au 6. Ama mwanamke mwenye sio bikra unampa siku 3. Alikuwa alimpa siku 3. Siku 3 zilipoisha, kwa burudani aliyopata Umu Salama, Mtume anatoka ataka kwenda kwa mwanamke mwingine, akamshika mashati, unaenda wapi? Unaenda wapi? Bakia hapa. Maana yake ni kama kipofu alifunguliwa jicho akaona ng'ombe, akafungwa, akamwambia ng'ombe na mlima cha upi kikubwa? Atasema nini? Chaliona. Kwa hiyo yeye alimuonaga Abu Salama kana huyu ndio mwanaume wa kwanza. Inakuja kukutana na kigogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba wa imani, akaona mambo ni tofauti. Na hapo ndipo nakwambiaga wewe mwanamke mwajua wanaume ndio utatulia kwenye ndoa yako, kwa sababu anaona kama wewe ndio wa kwanza. Almuhimu akamshika Mtume anamrudisha. Mtume akamwambia unanishika unanirudisha, rudia hapa. Mtume akamwambia Umu Salama, nikikuongeza siku na wale nitawapa zile siku zako zimesha kuisha, wewe ni wa kwanza. Alimrejesha mwanzo, lakini hakufaulu kumrejesha. Mwenye alifaulu kumrejesha kabisa alikuwa anaitwa Ummu Hani. Ummu Hani ni binamu yake na Mtume swalla salam, yani dada yake na Ali. Maana yake binamu yake na Mtume, kwa sababu baba yake na Ali na baba yake na Mtume ni mtu na mdogo wake. Sasa Ali aliwahi kumwambia Mtume swalla salam, hadithi kwenye Sahih Bukhari, akamwambia Mtume, umeoa wanawake wengi, lakini mbona hujaoa wanawake kwenye familia yako? Hujaoa wanawake kwenye familia yetu? Na Waarabu wanazoeana kuoana mabinamu. Mtume akamwambia mimi nataka nimuoe nani? Kwa kifupi alitaka kumuoa Ummu Hani, dada yake ya Ali, binamu yake Mtume swalla salam. Ummu Hani akamkatalia Mtume, akamwambia sikiliza, mimi sio kama kukatalia, lakini niko na watoto, nikiolewa si nitawasahau watoto, sitabidi nimpe haki zake mume, nimfanyie khidma mume, nimtumikie mume, watoto sinawasahau. Akamwambia kwa sababu watoto wangu naona ungenisamehe kwa hilo. Mtume akamsamehe, hakutoa hoja. Akatamka maneno mazito matukufu mazuri ya kumsifu Ummu Hani, akasema hivi: khairu nisa rakibna al-ibil nisaa Quraish, wanawake bora katika wanawake wote waliowahi kupanda ngamia, wanawake wote walipanda ngamia, wanawake bora ni wanawake wa Quraish. Wale wenye kupanda ngamia hawaingii, wanawake wa Afrika, wa Kizungu au waachana nao. Wale wanawake wote ambao walipanda ngamia bora kuliko wote ni wa Quraish. Akawasifu sifa mbili. Sifa ya kwanza, wana huruma kwa watoto wao. Yaani mwanamke anakubali kuacha kuolewa kwa mtume wa Mungu, anakubali kuacha kuolewa kwa mbora wa ulimwengu kwa sababu ya watoto wake. Kuna ubora kuliko huo. Na hii inatupa faida kwamba mwanamke mwenye kupenda watoto na kuhurumia watoto ni sifa. Kuna wanawake wengine wana balaa Sheikh, ye akili yake ni mwili wake, watoto waliotupilia huko. Hiyo sio sifa nzuri ya mwanamke. Akasema sifa nyingine, na mimi najua kuna wanawake ambao kwenye ndoa zao walikuwa na majanga na matatizo, wakashindwa kutoka kwenye ndoa zao hizo kwa sababu ya watoto. Anasema mimi nikitoka, hawa watoto wangu wanaenda wapi? Hawa watoto wangu si watapotea? Anavumilia hivyo mpaka kawale watoto wao wakawa wakubwa, tupa nje huyo mtu ambaye yuko kinyume na maadili. Kwa hiyo hiyo ni sifa. Sifa ya pili akamsifia Ummu Hani, akasema na ni wanawake ambao wanawapenda waume zao. Maana yake bado anamhifadhia haki mume wake. Mume wangu hivyo wakimletea kativi kule kaburini, wamuoneshe ndoa ya mke wake, atafurahi. Sijui ataendelea stress kaburini. Kwa hiyo anafika anamwekea ile haki, anakataa kuolewa na mwanaume mwingine. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mwanamke akikataa kuolewa na mwanaume mwingine baada ya kufiliwa na mume wake ni ruhusa, ni ruhusa. Kwa kifupi, ashahid Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu Ummu Hani na alikataa uchumba wake.
Unahisi ucha Mungu wa Mtume. Leo umeenda kumchumbia mwanamke kaukatalia, sijui vijembe vyotoka kwenye stati, maprofili, sijui vitaishia wapi. Yaani utatukana wewe, huyu mwanamke unajifanya ni muhaja tu, mwanamke unafiki, unataka kuolewa na watu tu wenye pesa zao. Ah, ndugu yangu wewe unakatalia, ndio kukataliwa ndio anakuwa munafiki. Lakini Mtume swalla sallam amerejeshwa uchumba wake, amerejesha posa yake, lakini anamsifu mwanamke, anasema huyu mwanamke namsifu, kwanza anapenda watoto wake, pia anaweka haki ya mume wake, anampenda mume wake. Akasifu. Ukimpata mwanamke mwenye ana tabia kupenda watoto na ana tabia kumpenda mume wake, huyo ni mwanamke. She nitamjua aje? Tazama wazazi wake, tazama dada zake, utamjua mwanamke. Kuna wanawake wengine hawana mapenzi, si ya watoto, si wewe mwanaume, mume wake ndio, yani anakufanya ndio fati, yani sadaka tupu. Unaona. Na kisa cha tatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu alimrejesha Mtume, hakumkubalia hata mara moja. Kisa cha mwisho cha tatu, huyu sasa hakumjibu Mtume vizuri. Ilikuwa ni mwanamke ambaye anajulikana ni mzuri sana, na subhanallah, watu walimpenda Mtume sana wallahi. Inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuoa. Inasemekana kwamba mwanamke alikuwa akipata mchumba Madina, hawamkubali kumuozesha mpaka wampeleke yule mwanamke kwa Mtume. Mtume mtizamo, ikiwa unataka umuoe tunakuozesha, kwa sababu alipata mchumba. Kama umtaki tunaweza kumuozesha mtu mwingine. Sisi walimpenda Mtume, tunaweza tukamuozesha mtu mwingine. Mtume akisema sina haja naye, ndio anamuozesha mtu mwingine. Hao ni watu wa Madina walimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa palikuwa mwanamke mmoja mzuri kweli, watu wakasema huyu mwanamke anamstahili Mtume, wakaenda wakamchukua, hadithi kutoka Sahih Bukhari, wakamleta kwa nguvu mpaka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa labda yuko pamoja na maswahaba zake porini huko, akamwambia Mtume, yule mwanamke yuko pale. Jinsi inavyoonekana, huenda hadithi tuifikia kwenye Sahih Bukhari na Ibn Hajar atufaidisha sana. Na shakia kama huenda anaweza kuwa alimchukua labda kwa nguvu au sijui nini, vitu kama hivyo. Alimuhimu mwanamke alikuwa pale na hasira. Mtume alipoenda alimuona kweli akawa ni mzuri, akawa alimwambia yule mwanamke jinipe, kwa sababu Mtume anaruhusiwa mwanamke ajitoe kwa bure. Ya Mtume, mimi hivi nakuwa mke wako, haingoji wali, haingoji nini. Mtume akamwambia yule mwanamke jinipe, maanake kubali kuwa mke wangu. Yule mwanamke akawa na kile kibri cha wanawake wazuri. Unaona wanawake wengi wazuri wanakuwa na kibri, wanadharau shekhe. Akamwambia Mtume, wa hal yahabu almalakatu au almalikatu asuqa au kama qala, eti mwanamke kama mimi malkia anaweza akajitoa bure kwa suka, kama yani mtasigana hivi au mtu yani anamwambia Mtume maneno kama hayo mazito. Subhanallah, Mtume akaona huyu mwanamke aliingiliwa na shetani, akataka ateremke kwenye kifua amshike yule mwanamke amsomee dua, aone kama huyu mwanamke aliingia na shetani. Mtume alipotaka kushuka muombee dua, yule mwanamke akajani kama Mtume anataka kumla ngumi. Mwanamke uko na mwanamke anakutukana. Sasa shtuka detanti ya macho na damu zinatoka. Sasa yule mwanamke akajua hivyo, akafika anamwambia Mtume, a'udhu billahi min, najikinga kwa Allah na wewe. Mtume akasema faqad udhti bimi'ad, laqad udhti bimi'ad, uliomba kukingwa na kitu ambacho kinakinga Allah. Akampa kitoka ujumba, akamwambia ilhaqi bi ahliki, nenda kwenu, nenda kwenu. Mtume akamwacha. Inasemekana kama yule mwanamke hakupata baraka katika maisha yake na hakupata mtu wa kumuoa na amekufaga vibaya. Tutafikia hicho kisa vizuri kwenye Sahih Bukhari insha Allah. Kwa kifupi, huyo alimrejesha Mtume, na hii inatupa faida wanaume kwamba unapoenda kuchumbia ukapigwa kwenye mwamba, kwenye poto, usikasiriki ukasema kana mimi sio boga, mimi si mtanashati, mimi niko na dosari. Khairul khalq, mbora kuliko wewe aliyerejeshwa. Kurejeshwa kwenye uchumba kwa mwanaume si aibu, kwa sababu Mtume swalla salam amerejeshwa na yeye alikuwa ni bora, amekamilika, hana dosari hata moja. Nadhani ndio maswali ya mwisho hayo. Mengine inshallah tutakutana kwenye wiki nyingine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.